Hii ni Mtoro TV.
Na mumin aliyokuwa amekamilika, kuumia kwake muumini mwenzake likimpata jambo anaumia kwenye moyo. Fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim mathalul jasad. Sio kwamba mwenzako likimpata jambo we ufurahi, hapana, hiyo sio sifa ya mumin. Na haya ndio mafundisho ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tukimzungumza mtume tunazungumza maneno na vitendo vyake mtume wetu Muhammad, kutulia kwake, kuongea kwake, kuzungumza kwake, akhlaqi zake, tarbia zake, malezi yake, yote kwetu sisi ni mafundisho matupu. Mtume swalla sallama ametufundisha mpaka jinsi ya kuishi na kukaa na familia zetu, wake zetu. Hakuna alichokibakisha. Na ndio maana akasemaje kwenye hadithi, taraktukum ala almahajjati albayda, riwaya nyingine taraktukum ala almahajjati albayda an-naqiyya lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Hii ndio maana sijaacha kitu chochote, yani kila kitu nimekufundisheni. Taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni kwenye njia nyeupe, lailuha kanahari, yani hakuna kiza usiku kama mchana. La yazighu anha illa halik, hakuna ambaye kwamba atakayekwenda kombo isipokuwa mwenyewe ametaka apotee. Kwa nini? Kwa sababu mimi kila kitu nimefundisha, muamala, muashara, nyumbani kwako na mwanao na jirani yako na familia yako na watu wako wa barabarani, uishi vipi? Mtume Muhammad amefundisha yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume alikuwa anatupenda sisi umma wake, alikuwa hataki sisi tupate tabu, alikuwa hataki sisi tuishi kwa mashaka, wala alikuwa hataki sisi tuishi kwa kuiga. Maisha ya kuiga hakuyataka mtume, na ndio maana kila kitu amekiweka katika wakati wake na katika nafasi yake. Alipokuwa anazungumzia katika hadithi nyingine, laisa almu'min bitta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Laisa almu'min bitta'an wala al-la'an, sio sifa ya mu'min, sio sifa ya mu'min bitta'an. Yani ta'an maana yake ta'an, kumsema sema vibaya mwenzake, sio sifa ya mu'min. Bitta'an wala la'an, sio sifa yake. Ukimwona mtu ana sifa ya kumsema sema vibaya mwenzake, yani yeye hana jengine zaidi ya kumsema sema vibaya mwenzake, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, ndo hao, huyo hana sifa ya muumini. Je, umuumini gani? Kwa sababu tunajua uimani kama antumina kumwamini Mungu, malaika na vitabu na mitume ndio imani. Lakini muumini ili akamilike asiwe na sifa hiyo. Muumini aliyekamilika, mwenzako amekosea au mwenzako kuna jambo ameteleza, unaenda unamfuata, unamwambia kama unamudu. Haumudu, unamtafutia mtu mwingine, yupo njia mwingine wa kuweza kumudu. Lakini sio wewe uanze kuzungumza kumsema vibaya. Laisa almu'min bitta'an. Kwa nini? Kwa sababu unapomsema vibaya mwenzako, hata kama ni ukweli, hatakubali, na hata kama atakubali, atajua wewe umemfedhesha. Ni kweli ana sifa hiyo, sifa mbaya moja mbili tatu, sifa kadhaa, sifa kadhaa, sifa kadhaa anazo, ni sahihi. Lakini wewe unaenda unamsema vibaya kwa watu, yeye akija akisikia anajisikia vipi? Sababu atajua huyu mimi amenifedhesha, amenidhalilisha. Kama ingekuwa una wewe unataka kumsema yeye, yani kumrekebisha, ungemuita ukamwambia, au ukamfata mtu kwa pembeni, sio mbele za watu. Laisa almu'min bitta'an, katufundisha hapo Mtume Muhammad. Wala la'an, wala sio kulani lani, wala la'an, Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani, wala la'an. Na miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezigusia sana akazizungumza sana kwa wanawake, ndio sifa zao kubwa hizo. Alipowaambia italatu fi nnari faraaitu akthara ahliha an-nisa. Kwa hiyo ukimwona mkeo anakwambia Mungu akulani, wala usishangae.
Amezizungumza sana Mtume hizi. Ittalatu fi nnari faraaitu akthara ahliha an-nisa, niliingia motoni, yani Mungu alinionyesha ule moto, nikawaona wengi waliokuwa ndani ya moto ni wanawake. Riwaya nyingine faraaitu akthara ahliha alfuqara, hii riwaya nyingine nikawaona wengi waliokuwa motoni wanawake. Mmoja katika wanawake akauliza, limadha, kwa nini sisi wengi tupo motoni wanawake? Mtume akamwambiaje? Lianna kunna takfurna alashira wa tukthirna liana. Mwalimu huyo kashatuambia yakitokea majumbani kwetu tujue. Lianna kunna, kwa sababu nyinyi wanawake, takfurna alashira, hamuishi vizuri na wanaume zenu. Takfurna alashira, hamuishi vizuri na wanaume wenu. Ukiona mwanamme mwanamke mkeo inatokea anamshukuru mtu aliyemletea karata kwenye msiba au kwenye 40, anasema anamshukuru na anamtaja vizuri kuliko wewe ambaye kwamba ukipata unaweka mfukoni, ukipata unadunduliza, unazichanga, unatubukiza kwenye akaunti yako, kwenye simu au kwenye akaunti, unaweka kabatini, unaficha kwa ajili ya kumfurahisha yeye. Siku akakwambia bora hata fulani ule nini alimletea karata kwenye msiba au kwenye 40, wala usishangae. Mtume kakwambia kwa nini? Lianna kunna takfurna alashira, kwa sababu nyinyi hamuishi vizuri na wanaume zenu. Sifa mojawapo ya kutokuishi vizuri na wanaume zao kushukuru. Wanashukuru, wanashukuru, hatusemi hawashukuru, lakini ikitokea zimewajia, zimewapanda, wamekasirika, yale yote uliyomfanyia ya ihsani na ya wema na wewe kujiongeza yanaporomoka, anakuja analikumbuka baya, mema yote yanafutwa. Lianna kunna takfurna alashira. Baadaye akasemaje? Watakthurna liana, watukthirna liana. Na nyinyi wanawake mna mchezo mara kwa mara, Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani. Kwa hata usishangae mkeo akwambia hivyo, Mungu akulani, Mungu akulani. Mtume mwalimu kashakufundisha. Wengi sana utakuta yanawakuta mambo kama haya muda mwingine, sio kwa mababa, kwa wanawake, kwa kina mama maskini, kwa sababu mioyo yao dhaifu. Jambo dogo tu, mama umemkera, umemtibua, umemkasirisha, litamtoka la kumtoka. Mama mwingine ndio ukimkuta alhamdulillah wala halimtoki, lakini anahuzunika. Kumbe kule kuhuzunika nako kwenye moyo ni kubaya. Wewe unakosa mengi tu, sio lazima akutolee maneno ah, ile kuhuzunika tu mama, mwanangu bana, mwanangu bana, anahuzunika, asemi kwamba sijui haumpi hiki au mtazami au mpigisi. Kule kuhuzunika akawa anaumia kwenye moyo, nayo vile vile ni mbaya. Lakini kina baba kidogo wanakuwa na mioyo ile ya uhodari ya ushupavu. Lianna kunna takfurna al-ashira wa tukthirna al-li'ana. Baadaye Mtume akasemaje mbele? Fama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba min dhi lubbin min kunna. Mwalimu huyo, sijawahi kuwaona wenye mapungufu, min naqisati aqlin wa dini, wale wenye mapungufu ya akili na dini, wanawake, aghlaba min dhi lubbin, lakini wana mapungufu ya akili na dini, lakini wana uwezo na wana mbinu na wana ujanja kuwashinda wale ambao kwamba kunna kuliko nyinyi. Kafunga Mtume mwalimu. Maana yake nini? Inna kaida kunna adhim. Ndo haya maana yake. Mungu hajawapa ule akili kama yako. Wapo wanawake wenye akili kushinda wanaume. Mimi namzungumzia mwalimu aliyoyazungumza, hatuwasemi wanawake wala hatuwasemi kina mama. Mada yetu tunazungumzia mwalimu wa kipekee Mtume Muhammad. Hasemwi mtu, hapana. Mtume aliposema maneno haya anamaanisha nini? Maana yake Mwenyezi Mungu amewapa mama zetu, dada zetu ujanja. Fama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba min dhi lubbin, Mpaka wewe hapo dume una akili zako, lakini kutokana na ule ujanja anakushinda. Wao wamewapa ujanja. Kwani wewe huoni, huwezi kuona katika muda mwingine mtu anatoboa kwenye maisha na wala hana PhD wala hana certificate wala hana shahada cheti, mbona ametoboa kwenye maisha? Si ujanja tu na mbinu. Wewe na PhD yako unasukuma mikokoteni, wewe una cheti yako unakaa barabarani unafagia, lakini yule hana PhD wala hana cheti wala hajafika form 4 wala hana chuo. Ni ujanja. Ndio Mtume anachomaanisha, maana yake wana mbinu za ujanja, anakutoa wewe katika msimamo wako huyo huyo. Kwa nini? Kwa sababu ya mbinu na ujanja. Wewe na akili zako unaemewa, hujui fanya nini. Anakujaza, anakushindilia, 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 anakuchomekea. Mwisho wa siku wewe unakaa kimya. Ndio hiyo. Na haya yalikuja kwa sababu gani? Mwanamke mmoja akauliza mbele, akauliza tena, akasemaje? Sema limadha. Akamuuliza Mtume, kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani sisi mapungufu wa akili? Kama kule alipouliza, kwa nini sisi wengi motoni? Kwa nini sisi wapungufu wa akili? Mtume akawapa jibu la kiakili, akamwambia sawa, kwa nini hamuoni shahadatu rajuli bimra'atain? Hiyo haitoshi hiyo. Ushahidi mwanamume mmoja sawa na wanawake wangapi? Wawili. Mtume akamwambia hiyo inatosha kuwa nyinyi wapungufu, mnakatani? Ndio Mungu kashaumba. Baadaye akamwambiaje? Baadaye akamalizia Mtume akasemaje? Watamkuthu al-ayyama wala tusalli. Upungufu mwingine, anakaa masiku mengi anajizuka kuswali aswali mpaka umkumbushe, oh, kuswali. Jana nilikuwa sasa juzi sijaswali. Mtume akasema hiyo watamkuthu al-ayyama wala tusalli. Yote haya Mtume Muhammad ametufundisha. Kwa hiyo Mtume swalla salama ni mwalimu wa kipekee. Ukiona ametokea kwenye familia yako kwa mkeo, unajua Mtume kashasema tayari. Sasa kama una miasira yako, mmoja lazima awe chini. Haiwezekani wote mkawa juu. Nani atashinda? Wewe shuka chini tu muda mwingine. Mtume kashasema kwenye hadithi. Wewe unashuka chini basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo mwalimu wa kipekee. Bila ya kutumia mabavu wala bila ya kutumia nguvu wala bila ya kutumia akili yako na uhodari wako utaharibu. Ndio maana tukasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwalimu ambaye kwamba wa kipekee. Kila jambo ametuwekea wazi, kila kitu ametuwekea kwa ufanisi kabisa. Na muda mwingine alikuwa akizungumza mtume kwa lengo la kwamba sisi baadaye tujue ili sisi tufarajike. Muda mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno, vitendo alikuwa akifanya sisi ili tunufaike, kama tulivyosema, kwa sababu bila ya yeye kufanya, bila ya yeye kuzungumza, kutenda, sisi tungefahamu vipi? Lakini kule kuzungumza, kule kutenda kwake, kule kufundisha kwake, kurekebisha kwake ni sababu ya sisi huku baadaye tunapokea alikuwa hivi mtume, alikula hivi mtume, alikwenda hivi mtume, aliongea hivi mtume. Ndio inakuwa ni sababu ya sisi kumuiga mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mada yetu ilikuwa ni kwamba Mtume Muhammad ni mwalimu wa kipekee katika kila nyanja, na hata kama tutasema tuelezee mpaka asubuhi mpaka kesho sifa za mtume, tabia ya mtume, uwalimu wa mtume, taujihati, maelekezo, mafundisho ya mtume, cheo chake, nafasi yake mtume, hakuna anayejua na hakuna anayetambua isipokuwa mwenyewe aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Niishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.